Kwa mtu mwingine usiye rohoni ukasema kwamba ametuchosha na mafundisho. Katika kile ninachokufundisha nataka mtu huyu akombolewe. Amina. Na kama kuna mtu anakutesa kama hajaacha kwa hii ulioweka hapa, unaenda kuzika watu juu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukikumbuka mkutano wa Tunduma, nani aliletwa yule? Niliongea hivi hivi, hapo nikawaambia msinifuate. Alipotaka kufa ndo akaanza kunitafuta. Bahati nzuri neema ya Mungu, Mungu akaniambia naomba mguse. Ndio umeona alitapika ile ilizi. Na baada ya kutapika ndo pona pona yake. Sasa leo tumekuja hapa. Basi utaanza kuona kabisa kwamba nilikuwa nakwambia tumekutana na roho za giza. Dada, unaitwa nani? Naam? Unaitwa?
Naitwa Iveni.
Umetokea wapi?
Sema tu mwalimu.
Ya, hilo tukio nani alikupa hilo agano?
Nilikuta tu nipo hivi.
Ukajikuta uko hivyo. Na linakutumikisha kula nyama za watu.
Ndio.
Kuua na kuharibu.
Ndio.
Mungu wangu. Okay.
Nakwenda kutoka ibada.
Naam.
Nakwenda kutoka ibada pale Izumbe kanisa linajengwa, nakwenda kubomoa kanisa.
Nasikia kanisa linajengwa, yeye anabomoa. Kumbuka ni neno ambalo nimewaambia. Yaani kanisa linajengwa, yeye anafanyaje? Ya, mko wangapi hapo wachawi?
Pale kanisani. Tulikuwa saba, wengine wamefunguliwa.
Mlikuwa saba, wengine wamefunguliwa. Unaona? Muulize mwenzako kanisani kwako, wachungaji muulize sema kanisani kwako kuko salama huko?
Kanisani yako wale wale. Akufugite kuti. Na wapendwa pangi.
Na inakueje? Inakueje? Msogee mic na msogezee. Inakueje sasa kwamba mkuu wenu ni nani? Mkuu wenu ni nani?
Pale kanisani.
Hata wa nje pale kanisani, lakini kwa nje kwanza. Ni nani?
Elimu.
Elimu. Kwa huwa pale sehemu hiyo ya Izumbe mnakutanika wapi na saa ngapi?
Usiku.
Usiku.
Pale Ikese.
Usiku.
Pale Ikese kwenye kanisa la Rasti. Pale
Ikese kwenye kanisa la Rasti.
Ikese manake ni eneo la pale tunapoishi kwa chini, alafu na kanisa la Rasti kwa jirani.
Okay. Ndio hapo mnakusanyika.
Manake ni kule chini na hapa, na maana ni vituo ametaja kama viwili.
Vituo viwili. Bwana Yesu apewe sifa. Ya. Tangu hilo agano umevikwa limekutumikisha, mmeoa watu wangapi? Ni watu wangapi mmeoa?
Labda mpaka idadi ukasahau.
Eh?
Idadi hataji.
Wengi. Okay. Ni wangapi waliokufa unaowajua sasa? Ila hatukuruhusu wataje majina kwa sababu Waizungu hapo wataanza kulia. Okay. Ni wangapi? Yaani taja kwamba ni wangapi ambao wamekufa? Eh?
Wengi tu.
Wengi tu. Kwa kitu gani ambapo mnafika muda mnamuua mtu, kitu cha kwanza kutangulia kula kwenye mwili wa binadamu ni kitu gani?
Tunatangulia damu.
Damu. Sikia, mwambie jirani una damu. Naona kabisa damu inaisha. Nina mgonjwa damu inafanyaje? Inaisha. Nina mgonjwa damu inaisha.
Yesu anakufungua.
Leo unafunguliwa kila nini? Kila kifungo. Kwa maadamu umefika hapa unafunguliwa. Sasa ndio maana wakati The name of Jesus. Ewe agano. Agano wa nini? Nimesemaje? Acha kwanza. Mimi nilisema mapema. Mimi nimesema mapema. Nikiongea mapema, unapomleta usimlete. Hata ukiona amedondoka huko usimlete. Asubiri tu, tutatafuta hela ya kumsafirisha mpaka kwao akazikwe. Unajua kuna mtu tunaongea, tunapoongea sisi huwa hayatendeki kesho, hapo hapo. Hapo hapo. Naondoa agano lililoko ndani ya tumbo lake. Mwachie. Mwachie. Agano iharibike. The mighty name of Jesus. Out! Go now! Hey, come on, in the name of Jesus. Fire! Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Go now! I command the name of Jesus. Fire! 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 Out! Out in the name of Jesus Christ. Ninakunyonga ewe agano la kuzimu. Leo ninakumaliza. Leo ninakuharibu. Leo ninakunyonga na kukukata kichwa ewe joka. Leo nakuteketeza. Hauna nafasi. Toka, achia. Ulimeza damu za watu. Zitapikwe. Zitapikwe, zitapikwe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Teketea roho ya kuzimu. Teketea kwa jina la Yesu. Na ninawafuata wengine walioko kwenu. Nawafuata sahihi. Nawafuata sahihi. Nawafuata kwa damu ya Yesu, nawafuata. Kamata, na wanyonga, na wateketeza. Yule mkuu wa kuzimu na mkamata, na mkata kichwa, na mteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninavunja yale maagano yote ya kuzimu, na haribu, na haribu yale maagano, na kamata mfalme wa kuzimu na unyonga na uteketeza. Achia mtu huyo, achia. Go now. Ni nani uliyekaa ndani yake? Ni nani uliyekaa ndani yake? Na unafanya nini huko?
Mimi nipo humu ndani nakula nyama za watu. Oh, nakunywa damu za watu.
Leo na wewe unaliwa. Leo damu yako malaika wa Bwana anainywa. Leo damu yako malaika wa Bwana anainywa. Leo nyama yako inaharibiwa. Inaharibiwa, inaharibiwa. Na huyo pia yote. Njoo. Mjifunze siku zingine. Leo tunakiharibu na tunakiteketeza. The mighty name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Hilo agano naliharibu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Ewe agano Kufa.
Kufa.
Ewe agano.
Ewe agano.
Kufa.
Kufa.
Teketea.
Teketea.
Kwa moto wa Roho Mtakatifu. Go down. Fire. Fire. Toka ndani yake.
Niende wapi? Niende wapi?
Nenda kuzimu. Nenda kuzimu. Nenda kuzimu.
Sasa tutakuwa tunakula nini? Tumezoea kula mishikaki, tumezoea kula nyama za watu, tumezoea kunywa damu za watu.
Nenda kuzimu.
Tutakuwa tunakula nini?
Unasikia? Wewe ni mshikaki. Wewe ni mshikaki. Leo tunang'oa na yale meno ya kichawi.
Amen.
Ninang'oa hayo meno. Out! Out! In Jesus name. Amen. Mwinue.